Sasa tulikuwa tumeishia hapa, tunataka tuendelee kidogo. Kwenye video hii tutaangalia kuhusu material design kwenye Jetpack Compose, na tutafanya kazi ya kuboresha muonekano wa interface yetu. Kwa saizi ukiangalia kwa mfano haya maneno hayajakaa vizuri sana, na tunataka kuweka kama rounded corner kwenye hii picha ili iwe kidogo ya kuvutia zaidi. Kwa hiyo hatua ya kwanza tunaweza tukafanya ni kuhakikisha tunaweka sasa hiyo rounded corner kwenye hii hapa, na hapo tutatumia tu mstari mmoja kuonyesha hicho hapo. Kwa hiyo nitaongeza kwenye modifier kuna hiyo function ya clip, na nitaweka shape kama variable ya kwetu ambayo tunaipitisha as parameter, na tutaita kuwa rounded corners, na tutaweka shape size nafikiria kama 4 hivi itatutosha. Kwa hapa nitaandika 4dp, 4dp is enough. Kwa ukiangalia hapo basi tutaweza kuona tayari tunaanza kupata rounded corner. Let's build it na tuone inakuwaje. Pay attention kwenye hizi hapa. Kwa utaona kuna kwenye hiyo shape ya unaweza kuona kuna corner fulani hivi. Nita zoom so that you can see it vizuri kabisa. Hatua ya pili sasa ni kufanya maneno yetu kama title basi iwe title, kama ni a paragraph and a heading ya pili ionekane vizuri. Hatua ya kwanza tutaweka sasa hii column yetu ndani ya material design theme. Kwa hiyo lazima iwe, tuseme kama iwe ndani ya composable function ya material design theme. Kwa hiyo nitaandika pale juu material, unaona inakuja material theme, na hiki chote, hiki hapa chote inatakiwa kiingie hapa ndani that way. Umeona? Kwa hiyo hapo nitarekebisha tu vizuri kuiweka sawa, na hapa juu kwa sababu sina parameters zozote ambazo nitaziingiza kwenye material design theme, basi nitafuta hiyo ili ikae vizuri kabisa. Lakini hiyo ni hatua tu ya kwanza. Nini tunapaswa kufanya hapa? Inabidi sasa tuweke hizi paragraphs zetu vizuri. Kwa hiyo nitakuja kwenye hili hapa eneo la kwenye kila text nitaongeza pale kitu kimojawapo kama style vile. Kwa hiyo nitasema style. Hapo sasa nita define. Kuna typography nyingi ambazo tayari zipo kwenye hii material design theme. Kwa hiyo unashangaa kama ni H1 mpaka H ngapi, zote ziko defined. Kwa hiyo ni vizuri kama tukaweka variable hiyo hapa juu. Kwa hiyo nitaandika var na nitaandika typography ambayo ni sawasawa na material theme. Ondoa hii hapa. Okay, material theme dot typography. Kwa hiyo nimevuta typography zote ambazo ziko defined kwenye material theme ndizo nataka nitumie hapa. Kwa hapa nikija itakuwa rahisi saizi. Kwa tutaandika typography na tutachagua kuwa H6, heading 6 kwenye hiyo sehemu. Kwa hiyo nikifika hapo naweza nikaangalia nini ambacho kimetokea ili tuone hiyo reflection ya kile kitu ambacho tumetaka. Oh, image, okay, umeweza kuona ile heading imekuwa kubwa sasa. Yep. Kwa tunaendelea kwenye hatua inayofuata. Kwa nitaandika pia style, na hii hapa tutaipatia typography, lakini body 2, maandishi yawe kitu fulani vile vile, yasiwe makubwa sana, lakini in terms of paragraph ikae vizuri kama unavyoona. Same na hii hapa ya mwisho. Kwa nitaandika style pia typography, alafu nitasema body 2 that way. Okay. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tumestyle paragraph zetu na heading zetu zikae vizuri kabisa.
Sasa kabla sijaondoka, ninaweza nika run kwa sababu hapa tumeona kwenye a preview. Sasa ngoja tu run then tuone kitu gani ambacho kitatokea kwenye emulator. Kwa unaweza kuona hata kwenye emulator zile design ambazo tulikuwa tunaziona zimepick vizuri kabisa. Unaona bold, ile title iko bolded na zile rounded corners ziko zimetake effect. Pia hii font nafikiri imekaa sawa. So that's it.